Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Tangu juzi kumekuwa na taarifa kumuhusu mchezaji wa timu ya Yanga Bernard Morrison ya kwamba atakuwa nje ya uwanja kwa takribani miezi miwili. Bernard Morrison anaokosa mchezo wa kwanza kabisa wa kombe la shirikisho ambapo Yanga wanakwenda Tunisia kucheza na US Monastir ya Tunisia, lakini pia wakitoka hapo mchezo wa pili Yanga watakuwa nyumbani wakicheza na TP Mazembe. Ni mchezo pia ambao Bernard Morrison ataukosa mchezo huo. Katika kikosi ambacho Yanga wametangaza kikosi cha wachezaji 26 ambao wamesafiri kuelekea Tunisia, akiwepo Abutwalibu Msheli ambaye yeye amekwenda huko kwa ajili ya matibabu. Bernard Morrison hajajumuishwa kwenye kikosi hicho, yeye atabaki hapa nyumbani Tanzania. Unaambiwa ya kwamba Bernard Morrison amepata shida ya groin kwa mujibu wa vipimo alivyofanyiwa na daktari wa timu ya Yanga. Daktari wa timu ya Yanga amethibitisha ya kwamba Bernard Morrison atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi miwili. Kwa hiyo hayupo tena kwenye safari ya Tunisia wala hatutamuona kwenye michezo kama minne hivi ambayo Yanga watacheza ya kombe la shirikisho. Atafanyiwa matibabu hapa hapa Tanzania kwa muda wote atakaokuwa nje ya uwanja, kwa kuwa daktari alishauri Msheli afanyiwe upasuaji, ndio maana amejumuishwa kwenye safari ya Tunisia kwa sababu atafanyiwa upasuaji akiwa huko Tunisia. Hii ni taarifa kuhusu Bernard Morrison, atakuwa nje ya uwanja kwa takriban miezi miwili na ataikosa michezo minne ya kombe la shirikisho barani Afrika kuanzia mchezo huu wa kwanza ambao Yanga watacheza na US Monastir, lakini pia mchezo wa pili Yanga watarudi Tanzania kucheza na timu ya TP Mazembe, mchezo huo ambao utachezwa tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2023 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini nikusihi kwa habari nyingine mbalimbali, hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu.